Naam, ni hitimisho la hotuba ya Rais mteule Uhuru Kenyatta kwa mujibu wa matokeo ambayo yametangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Naam, kikiwa kilele cha sherehe za hivi leo ambazo zimeandaliwa na tume ya IEBC kumtangaza mshindi wa marudio ya kura ya urais ya tarehe 26. Tunamwona pale Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakiwa sasa wametangazwa kuwa washindi na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kupata takriban kura milioni 7.4 kati ya kura milioni 7.6 ambazo zilipigwa kwenye marudio ya kura ya urais kwa mujibu wa IEBC, ambao wamesema takriban asilimia 38.8 ya wapiga kura walijitokeza kushiriki marudio ya kura hii ambayo imeandaliwa. Rais kwenye hotuba yake pale amehitimisha kwa kusema kwamba Wakenya wawe wa umoja, wa kudumisha umoja, kudumisha amani katika kipindi hiki licha ya kuwepo migawanyiko ya kisiasa humu nchini. Na pale pia akabashiri swala ambalo limekuwa likijadiliwa na Wakenya kutoka tabaka mbalimbali kuhusu iwapo atamshirikisha kinara wa NASA Raila Odinga katika mazungumzo, na kusema yeye hana haraka ya kufanya hivyo. Wao wana haki ya kutekeleza kile ambacho kinahitajika kwa mujibu wa sheria, ikiwemo kwenda mahakamani, na baada ya kukamilisha hayo yote basi atakuwa akitangaza kitakachofuata kuambatana na tofauti za kisiasa ambazo zipo nchini kwa hivi sasa. Na pia pale mwanzo alipoanza kuhutubu amesema kwamba tume ya IEBC na Wakenya ni kama wametia mhuri kwenye ushindi, kile ambacho wamekitaja kuwa ushindi wao wa Agosti 8, akisema hata mahakamani wakati wa kubatili kura ya urais ya tarehe 8 mwezi Agosti, mahakama haikutilia shaka kura ambazo walizipata kwenye kura hiyo iliyoandaliwa katika uchaguzi wa mwezi Agosti, na kusema kwamba kile ambacho kilikuwa na tatizo ni taratibu zilizotumika katika kumtangaza mshindi, na kusema kwamba Wakenya wametekeleza kile ambacho kinahitajika na anaheshimu uamuzi wa Wakenya na uamuzi wa tume ya IEBC ambao umewapa ushindi kwa hivi sasa wakiwa katika ukumbi wa Bomas. Tukiangalia kura ambazo zimetangazwa kwa mujibu wa IEBC ni kwamba kura zilizopigwa ni takriban kura milioni 7.616 217, na kati ya kura hizo Ekuru Aukot amepata takriban kura 21,333, Abduba Dida amepata kura 14,107, Shagalaga Jirongo amepata takriban kura 3,832, Japheth Kaluyu amepata kura 8,261, Uhuru Kenyatta amepata kura milioni 7,483,895, Michael Wainaina amepata kura 6,007, Joseph Nyaga amepata kura 5,554 na Raila Odinga, japo alikuwa amejiondoa kinyang'anyironi, IEBC imetangaza kwamba alipata takriban kura 73,228 kati ya kura ambazo zilipigwa. Mtazamaji, kabla ya marudio ya kura hii, utakumbuka kwamba Wafula Chebukati alikuwa ameelekea mahakamani kupata utafsiri wa iwapo anaweza kukagua na kufanyia marekebisho fomu zinazotoa matokeo ya kura, na mahakama ikaamuru kuwa wao pekee ndio wana uwezo wa kutangaza iwapo kweli kulikuwa na dosari kwenye fomu zile. Na kwenye ripoti yao kabla ya kutangaza matokeo ya kura, Wafula Chebukati amesema kulikuwa na tofauti ya takriban kura 273 kati ya zile matokeo ambayo yaliyowekwa kwenye fomu 34 34B na 34A, na ni ripoti ambayo tunatarajia kwamba wataiwasilisha mahakamani endapo kesi itawasilishwa mahakamani. Umemsikia pia pale Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mteule kwa mujibu wa tume ya IEBC kwamba wale wapinzani wake wa kisiasa wana hiari ya kuelekea mahakamani au kutumia mbinu zingine kwa mujibu wa sheria kupinga matokeo hayo iwapo hawakubaliani nayo, akisema kwamba kwa hivi sasa hakuna nafasi ya mazungumzo. Mtazamaji, unaendelea kutazama KTN News. Jina langu ni Zubeida Koome na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye matangazo ya haya kwenye kivumbi cha mwaka 2017, tukiwa tunafuatilia kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa katika ukumbi wa Bomas. Sherehe zimekamilika na Rais Uhuru Kenyatta ametangazwa na IEBC Kuwa rais mteule. Na awali wengi walikuwa wakibashiri wakiuliza ni vipi itafanyika kwa kaunti ambazo hazikushiriki marudio ya kura ya urais. Pale mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ametangaza kwamba takriban maeneo bunge 25 hayakushiriki kwenye marudio ya kura ya urais. Lakini akasema kwamba vile ambavyo sheria imenakili, hata wangeshiriki hilo halingeleta tofauti, au kukosa kwao kushiriki hakutaleta tofauti yoyote katika matokeo ya mwisho ya kura. Na hivyo basi ni rasmi kwamba huenda ama ni rasmi kwamba marudio ya kura ya urais hayatafanyika tena katika maeneo hayo. Hivi sasa Rais Uhuru Kenyatta ndiye rais mteule kwa mujibu wa IEBC. Lingine ambalo limejitokeza kwenye hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ni kuhusiana na yale marekebisho ya sheria za uchaguzi yaliyopitishwa na Bunge la Taifa ambayo wengi waliyakashifu, na Rais Uhuru Kenyatta ambaye hakuyatia saini marekebisho hayo amesema aliheshimu nafsi yake na sauti nyingi ambazo zilijitokeza ambazo zilipinga marekebisho hayo, wengi wakiona ni kana kwamba alitaka kuyatumia kujipa ubabe ama kujipa umaarufu dhidi ya wapinzani wake, na akasema kwamba aliheshimu nafsi yake ndiposa hakuyatia saini marekebisho hayo ya sheria, akisema sheria nzuri au sheria ambayo inakubalika ni ile ambayo inahusisha kila mmoja. Ndiposa amesema kwamba yeye hakuona heri kutia saini marekebisho hayo ya sheria. Mtazamaji, tulitarajia kwamba kinara wa NASA Raila Odinga leo angetoa mwelekeo kwa wafuasi wake kuhusiana na shughuli nzima ambayo imefanyika. Hivi sasa tumearifiwa kwamba hilo litafanyika kesho mwendo wa saa 4 asubuhi. Hivyo tutaweka sikio letu wazi kusikiza nini atakachokisema Raila Odinga ambaye ni kinara wa NASA kwa wafuasi wake kuambatana na swala hili zima la marudio ya kura ya urais. Bado tutazidi kufuatilia kuona nini ambacho kitafanyika baada ya sasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametangazwa kuwa rais mteule na hivyo kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Tunatarajia labda huenda sherehe zitafanyika ukumbini. Tumeona viongozi wengi kutoka mrengo wa Jubilee wakiwa pale, wakiwemo magavana. Tumemwona pale spika wa bunge la Seneti, spika wa bunge la taifa, maseneta na viongozi walio wengi katika bunge la taifa na lile la Seneti. Tumeona wale wote wamekongamana, wabunge kutoka Jubilee wamekongamana pale, lakini kidogo imekuwa vigumu kuona iwapo kuna viongozi kutoka upande wa upinzani pale ukumbini, kwani wengi wao wamesusia kikao hicho, kwani awali kwenye mikutano yao walisema kwamba hawatambui shughuli hii, hawamtambui Rais Uhuru Kenyatta kuwa rais ambaye amechaguliwa kwa njia ya huru na ya haki. Kidogo iwapo ulipitwa na hotuba ambayo ilitolewa na Wafula Chebukati awali, mambo ambayo yalijitokeza zaidi kwenye hotuba yake ni kwamba japo alikuwa na wasiwasi kabla ya marudio ya kura ya urais, anaweza kuthibitishia Wakenya kwamba shughuli hii imefanyika kwa njia ya huru na ya haki na ya uwazi. Amesema kwamba kikosi kipya kiliendesha shughuli ya marudio ya kura ya urais na hivyo ameridhika na yale yote ambayo aliyafanya. Unakumbuka siku chache kabla ya marudio ya kura ya urais alijitokeza na kutangaza kwa Wakenya kwamba hawezi kutoa hakikisho la marudio ya kura ya urais kwa njia ya huru na ya haki. Lakini sasa amesema mazingira ambayo yalitumika katika kuendesha shughuli hiyo yalikuwa ya wazi, bila kuwepo wasiwasi wowote, bila kuwepo dhulma dhidi ya maafisa wa IEBC, na ameridhika na shughuli yenyewe jinsi ambavyo imefanyika. La pili ambalo lilijitokeza, alitaja pale kwamba Kenya ni nchi ya kuigwa kote ulimwenguni. Kile ambacho kinatekelezwa Kenya kinafuatwa na mataifa mengine. Na ndiposa tunakushirikisha katika mahojiano yetu ya hii leo tukikuuliza, je, kwa mujibu wa uchaguzi huu ambao umeandaliwa sasa, unadhani Kenya imeweka mambo yoyote ya kuigwa na mataifa mengine kutokana na maandalizi haya ya kura ya tarehe 26? Leo tuko nao wageni studioni ambao watatuchambulia kwa ufupi yale ambayo yamejitokeza hii leo. Tuko naye Crispus Yankem ambaye ni mjuzi wa masuala ya mawasiliano. Karibu sana. Na pia unaelewa mambo ya siasa na uongozi.
Asante Zubeida.
Karibu sana.
Asante, asante.
Na pia tuko naye Daktari Peter Nthiga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na siasa. Karibu sana.
Asante sana.
Nikianza kwako, hotuba ya rais na wakati huu ambapo Kenya inasemekana kwamba iko katika njia panda, kuna migawanyiko. Je, umeridhika na kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta amekisema?
Asante sana Zubeida. Kwa kirefu na ama kifupi ni kusema kwamba the agenda has already been set, kwa sababu ile mood, ule mtazamo wa kitaifa umewekwa tayari, kwa sababu ukiangazia vizuri ile hotuba ya rais ameisema kana kwamba ni mtu Kuna machungu fulani kwamba ni mtu amechoshwa na safari, kwa sababu amerudia mara kadhaa kwamba kurudia uchaguzi Oktoba tarehe 26 haikuwa rahisi hata kidogo, kwa sababu tunajua hali ya kampeni ziliendelea, tunajua fedha zilitumika, na amerudia mara mbili tatu akisema kwamba marudio ya Oktoba 26 ni dhihirisho kwamba Wakenya walikuwa wamemchagua tarehe 8 mwezi wa 8, kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 8 alipata milioni 8, tarehe 26 Oktoba kapata milioni 7. Kwa hivyo 90 something over 90% wamerudi kusema basi ndo bado wewe na Jubilee ndio tunataka. Kwa hivyo mimi hasa nimeridhika kwa hotuba ya rais, kwa sababu ni mtu ametoka kwa kinyang'anyiro na kila mtu ako na haki ya kuonesha uchofu, sababu hiyo process ni ngumu. Na pia niruhusu kwamba pia nimpongeze sana kwa sababu ya kuwa kielelezo chema sana. Ametaja mambo muhimu sana ambayo ni nguzo ya nchi, kwamba kufuatilia mambo ya sheria vile mahakama imesema unafuata hivyo bila kuegemea upande mwingine, hata ingawa uko na mamlaka na uwezo wa kuegemea.
Naam. Lakini daktari, unapoangalia hali ilivyo nchini kwa hivi sasa, kuna wengi ambao hawamtambui kuwa rais, na yeye hivi karibuni endapo kesi haitabatili itawasilishwa mahakamani, na iwapo kesi haitabatili uchaguzi huu hatakuwa rais wa taifa zima. Lakini wakati huu ambapo Wakenya hawamtambui kutoka sehemu mbalimbali ambao walikataa kupiga kura wakisema shughuli nzima haikuwa imefanyika kwa njia ya huru na haki, alichagua maneno yake vizuri, yale ambayo anastahili kuyatumia wakati kama huu. Je, maneno ya kusema tuko na numbers imedhihirika kupitia uchaguzi huu, IEBC imethibitisha, imeonekana kweli tuko na numbers na tuliibuka washindi. Je, maneno kama hayo anastahili kuwatumia katika kipindi kama hiki?
Hatuwezi tukamkosoa kwa sababu kama mlikuwa kwa ushindani na umeibuka mshindi, basi hauwezi ukakosolewa ukisherekea ushindi wako. Hata wale wandanda wa ndugu wabunge walikuwa wanaimba kule Bomas, kidogo hiyo ni haki yao, sababu wanasherekea ule ushindi ambao wamezoa. Jambo la pili ni kwamba nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia na tuko mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo kuna hali ya upinzani pale. Mtu wa upinzani akisimama aseme sitambui ushindani huo na mimi sijashindwa kwa njia ya haki, pia yeye hako na haki ya kusema vile. Mimi pale ningezingatia sana ni pale amesema wacha tu, let us not jump the gun. Wacha tungojee hayo, hizo hatua zingine zimebaki, yale mambo mengine yataongewa pale mwisho, hasa hali ya kuiwanisha nchi kwa pamoja na kuleta watu washikadau wote kwa pamoja kwa meza na kuongea, sababu nchi lazima iendelee. Kwa hivyo maneno ya kushangilia ushindi wake na kukumbusha Wakenya kwamba alikuwa amechaguliwa August na amechaguliwa Oktoba, kidogo hapo sioni kumkosoa.
Na mtazamaji, bado tunakuletea picha kutoka sehemu mbalimbali za nchi ambako sherehe zimeanza kufanyika ikiwemo kaunti ya Nakuru. Tunapokea pia picha kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Hizo ambazo ziko kwenye runinga yako sasa ni Eldoret, mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambako wenyeji wamemiminika barabarani kusherehekea ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ambao wametangazwa washindi na IEBC kwa kuzoa takriban kura milioni 7.4 kwenye marudio ya kura ya urais. Tutakuwa tukikuletea picha zingine zaidi kutoka kaunti za Nakuru, kaunti za Nyeri na pia tunazo picha kutoka kaunti ya Kisumu. Utakuwa ukiziona pale kwenye runinga yako pindi tunapoendelea na mazungumzo haya. Yankem awali pia kwenye hotuba yake akikaribia kukamilisha hotuba hiyo, Rais Uhuru Kenyatta amemkosoa pale kinara wa NASA Raila Odinga akisema wewe ulifika mahakamani, mahakama ikaamuru kwamba turudie uchaguzi, lakini ukajiondoa njiani pasina kuhitimisha ile haki yako ya kidemokrasia ya kutafuta kura kutoka kwa wapiga kura. Na ndiposa akaongeza na hilo la kusema kwamba je, mko tayari kwa mazungumzo? Sisi tutasubiri hatua zingine zipigwe kabla ya sisi kutoa msimamo wetu kuambatana na wito wa kuwepo mazungumzo. Je, wewe binafsi umeridhika na hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta na hasa ambayo ameyasema kwa wapinzani wake?
Naam, shukran Zubeida. Ningeomba kabla ya kujibu swali lako niruhusu tu kidogo mwanzo nitume risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki wa Askofu Cornelius Korir ambaye aliaga mapema hii leo. Manake ni mtu ambaye tumeshirikiana naye kwa muda katika masuala mengi, hasa masuala ya amani. Jambo la pili, nafikiri ningependa kumpongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa ushindi ambao ametoa hii leo kwa takriban asilimia 98. Lakini umeniuliza swali kuhusiana na Hotuba ambayo imetolewa baada ya kupokezwa ile ama kile cheti cha ushindi, yeye pamoja na naibu wake Bwana William Ruto. Nafikiri ningesema kiasi nimeridhika na hotuba hiyo, manake amegusia masuala mengi na amegusia masuala ya kisheria na vile vile utaratibu ama mkondo na mchakato mzima wa kisheria ambao unahitajika kufuatwa kabla pengine ya kuapishwa, na tuliona mchakato huo ukijitokeza moja kwa moja baada ya uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu. Na nafikiri nikimsikiza vizuri, aliamua kuzungumza kama mwanasiasa. Manake cha msingi kuzingatia hapa ni kwamba yeye hajaapishwa rasmi kuwa rais wa nne wa taifa la Kenya.
Wanne ama watano?
Wanne. Manake ni kipindi chake cha pili, lakini ni rais wa nne.
Cha pili, naam, kwa awamu ya naam, ya pili.
Nafikiri aliamua kuzungumza kama mwanasiasa, manake yule mpinzani wake mkuu ambaye ni Bwana Raila Odinga alijiondoa na angali anacheza ule mchezo wa kisiasa. Kwa hivyo mimi kwangu natazamia ile hotuba ambayo ataitoa iwapo hakuna kesi itawasilishwa mahakamani na pengine kubatilisha ushindi wake. Natazamia sana hotuba atakayoitoa pale atakapokuwa anaapishwa kuanza kipindi cha pili cha hatamu zake. Lakini nikiangalia hotuba ya leo nafikiri mimi kama mjuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile kama mjuzi wa masuala ya mawasiliano, nadhani aliamua kuzungumza kama mwanasiasa.
Na tunapoangalia anapozungumza kama mwanasiasa, kinachomsubiri ni nini na atakiweza?
Sijui.
Yeyote kati yenu?
Msubiri, kazi kubwa sana inamsubiri.
Naam.
Jambo la kwanza, baada ya hizo hatua zingine zimebaki kutimilika vizuri na kupelekwa Kasarani na kuapishwa, ataanza kuunda serikali yake, ata appoint
Kile ambacho nakitajia sana hapa, najua mnaelewa, hiki cha utangamano wa taifa, kwa sababu wengi wanaangalia wanasema kibarua kigumu kinamsubiri, kwa sababu huwezi kuwa rais ambaye hatambuliwi na sehemu fulani ya nchi.
hapo ndio nakuja ndio nakuja. Hapo ndio nakuja Zubeida, kwa sababu jinsi atakavyounda serikali yake ya muungano venye atajumuisha maeneo yote ya nchi itakuwa hatua mwafaka sana ya kuleta wadau wote kwa pamoja. Kwa hivyo yes, anaenda kuassemble the government. Jambo la pili, lazima atapeana the government agenda, lazima atapeana mwelekeo wa miaka hiyo mingine mitano, ile manifesto yake na agenda na serikali inaelekea wapi, lazima apeane vizuri sana. Jambo la tatu sasa ni ile tunaita governance. Kwa hivyo lazima hachukue jukumu la kutafuta washikadau wote, hasa wale walioko kwa mlengo wa upinzani, waone vile wataletwa kwa pamoja waweze kumtambua. Lakini kidogo nitakukosoa Zubeida, kwa sababu ni nani hamtambui? Kwa sababu ukiangalia kidogo, tukirudi mwezi wa 8 alipigiwa kura na watu milioni 8. Watu wengine wote wale tuseme milioni karibu 7 hawakumpigia kura. Kwa hivyo bado hata kama ni pale kwa August kulikuwa na upinzani mkubwa sana. Kwa sasa wale wamempigia kura ni watu milioni 7, karibu nusu, 7.4 million. Kwa hivyo kuna wengine wengi sana hawameamua hawapigi kura, na tunajua kwa sababu kile kimefanya watu wasipige kura. Jambo la kwanza, kuna uchovu ule, Wakenya wamechoka kwenda kule mashinani kupiga kura. Jambo la pili, yule kinara wa NASA alijiondoa, kwa hivyo ile asilimia yake yote haikuletwa kwa ndebe. Kwa hivyo hapo lazima tushike vizuri. Hakuna watu hawatambui uongozi wake, lakini kuna upinzani rasmi. Upinzani rasmi hiyo ni kiegezo moja chetu cha uongozi wetu, sababu sisi ni nchi ya vyama vingi na nchi ambayo ni ya demokrasia. Kwa hivyo
Na, lakini daktari, tukiwa tunaangalia bado hilo swala, ni kitu ambacho unaweza kukipuuza tu kwamba takriban Wakenya milioni 12 walikuwa wamechoka ndiposa hawakupiga kura, au wote hao walikuwa wanafuata kile ambacho Raila Odinga alikisema, kwa sababu umetutajia kwamba wengine walikuwa wamechoka, wengine labda kwa sababu Raila Odinga, lakini hawa ni takriban Wakenya milioni kama 12 hivi ambao walisusia kura hii.
Nadhani Zubeida, ukiniruhusu, mwanzo nafikiri ni muhimu kutaja kwamba taifa la Kenya ni taifa kakamavu.
Hilo ni jambo ambalo
Manake ukiangalia jinsi hali ilivyokuwa kabla ya tarehe 26, kuna wengi ambao walidhani jua halitachomoza, ndio mwisho wa Kenya, na tunajua yale mambo ambayo yalikuwa yakiendelea. Kwa hivyo Wakenya ni watu wenye ukakamavu mkubwa. Lakini kabla ya kuendelea, nafikiri ni muhimu kutaja kwamba kwa sasa utaratibu uliopo baada ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mteule kwa sasa kupokezwa cheti hiki cha kutawazwa kuwa mshindi, nafikiri kuna takriban siku 7 Kwa yeyote yule ambaye anataka kwenda mahakamani ili kuweza kupinga ushindi huu. Na nafikiri kipengee cha 140, 140, 141 kiko wazi. Kabla ya hapo, ikiwa hakuna yeyote atakwenda mahakamani kupinga ushindi huu, nafikiri kutakuwa na takriban siku 14 kuanzia sasa, ambapo Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuapishwa kuwa mshindi. Ikiwa kutakuwa na kesi ambayo itaelekezwa mahakamani, siku 14 kwa mahakama kuu ama mahakama ya juu zaidi nchini kuweza kuchanganua na kuchakachua kesi ambayo itawasilishwa kabla ya kufanya maamuzi. Ikiwa pengine wataweza kuhakikisha kwamba ama kusitiri uamuzi huu wa Bwana Wafula Chebukati na tume yake, basi baada ya maamuzi ya mahakama ya juu zaidi nchini kutakuwa na siku 7 kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuchukua rasmi hatamu za uongozi.
Na bado nitauliza hili swala kabla hatujafunga awamu hii ya majadiliano, kabla ya kurejea kwa awamu nyingine ya majadiliano.
Naam.
Ilikuwa ni sawa kwa IEBC kupuuza eneo la Nyanza ambalo halikushiriki marudio haya ya kura? IEBC pia imethibitisha pale kwamba maeneo bunge 25 hayakushiriki marudio ya kura, lakini akasema hata wangepiga kura kwa mujibu wa sheria haingeleta tofauti yoyote.
Lakini Zubeida,
Lakini kwa kuangalia historia ya siasa za Kenya, upigaji kura nchini Kenya na misingi ya vyama vya siasa nchini Kenya, ilikuwa sawa kupuuza eneo hilo?
Kupuuzia mbali si neno la kweli. Mahakama ya upeo ilisema kwamba uchaguzi is not an event. Uchaguzi ni taratibu na ni viungo vingi kwa pamoja. Wacha nikueleze, uchaguzi ulianza ile siku ambao candidates walingazetiwa. Uchaguzi ulianza ile siku tulichapisha makaratasi. Kama makaratasi ilipokuwa inachapishwa hakukuwa na kuonea eneo lolote lile, basi uchaguzi unaendelea taratibu. Hatua nyingine ni kwamba karatasi za kupiga kura zilipelekwa kwa yale maeneo. Kwa hivyo kama kulikuwa na mambo ambayo ilizuilia karatasi za kupiga kura na hasa wasimamizi kuenda kuhakikisha kumepigwa kura, kwa hivyo the electoral process ilianza kitambo na hakuna eneo ambalo limepuuzwa hata kidogo.
Na neno hilo kupuuza ni kwa sababu wengi walijitokeza barabarani wakasema hawataki hii kura hadi yale ambayo walikuwa wanataka mabadiliko yafanyike, lakini wengi wao wanaona kwamba hayo mabadiliko hayakufanyika, ndiposa hawakushiriki kura hiyo.
Lakini hivi
Ndiposa wengi wanasema labda wamepuuza yale mambo ambayo wanayasema. Sitaki mjibu, mtajibu tukinapoingia katika awamu ya pili ya matangazo haya. Mtazamaji, Ali Manzu anaingia studioni kuendelea na kukupasha mengi zaidi, tukiwa tunakuletea picha kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kuambatana na sherehe ambazo zinaendelea baada ya IEBC kumtangaza Uhuru Kenyatta kuwa rais mteule na naibu wake William Ruto. Kutoka kwangu sina la ziada. Ali Manzu atakuwa akiendelea na mengi zaidi muda usio kwa mrefu.